Kama unavyoyaona.
Bwana, umependeza sana.
Nyie mbona mna flash, mnataka nitoke mweusi nikasemwe?
Na hizi kamera zetu HD.
Okay, HD haya nawasikiliza HD.
Bwana, kwanza tunatamani kujua cost ya mavazi ambayo umeweza kuvaa today.
Oh, mavazi vitambaa nimeshona. Michael Williams. Hata sijui kuna muda natumaga tu ile mradi yangu yaniende. Nimepita kwa kuangalia hela sana. Naangalia kupendeza sana ila ni hela nyingi. Unajua nikisema wadogo zangu waliokuwa shule wanahisi umaarufu ni mgumu eh? Kwa wajue tunaweza kuvaa na kuswitch issue so hela. Kuna muda tunapewaga hata bure. So like sifuri nyingi za nini? Sitaki.
Takuedit.
Sitaki tena, nimepita huko, so muongo tena.
So type zako kuedit kabisa.
Hapana, niko sawa.
Kwa hiyo zamani ulikuwa unatuongopea.
Inajikuta tu nilikuwa na pia kichwa kijakomaa na pombe za bei. Sasa hivi nishazizoea ndo kama chai yangu. I'm like siwezi kukosea 600,000 na milioni 6 tena jamani. Nimependeza sana, nimevaa labda kama bei sana milioni 2 haifiki kwenye vyote. Lakini milioni na from up to toe.
Kama yes, oh. Kama umechochea beef hivi, Baraka Da Prince anakuongelea sana. Shida ni nini?
Ana hela tu hicho mimi nachojua, lakini mengine achana nayo. Atakuwa tu ana hela, mtu mwenye hela hawezi kumwongelea mwingine. Kingine nataka kuondoka.
Baraka anasema Baraka si kweli alikukimbiza na panga.
Hiyo kasema mimi nilichosema nilichokisema, hataki tutatafutana vizuri. Kingine
Unaizungumzieje harusi ya Aristote?
ameua sana kibongo bongo, harusi walioifanya ni kubwa. Kutulisha tu kama sisi tusiokuwa na shukrani watu wa Insta, yani kutulisha sisi. Ameweza na amezingatia sana matumbo yetu kabla ya kutupa pombe. So I'm proud to Aristote and congratulations my friend. Naomba kualikwa kwenye harusi zako zote. Sikashoa mara moja. Jamani.
Na wewe
Shughuli zake nyingine.
unaolewa lini?
Wewe na ulienda kunioa au? Una hela mali. Mjini kudate, Clay yupo kwenye gari ananisubiri, mimi ni mke wake, sio cha wake.
Ndoa lini?
Ndoa ya nini wewe?
Sawa, Gigi Money.
Mimi mama yangu hataki hata niolewe kwanza. Yaani anaonaga kama nikiolewa nitaenda kunyonywa. Sisi ni very independent family, hatutaki kuolewa. Nyie ndio mnaona pambe eh? Oh, ukiwa unataka kuolewa, so mimi ndo nitake kuolewa. I'm sorry for you. Sitaki kuolewa, labda nitaka kunioa nilazimishe. I'm very good. Mimi ni danga bro. Check it.
Wewe ni danga?
Mwingine? La kike. Danga hujasikia ni utafutaji au hujamuona? Jamani mbona mnajitoa akili? Kudanga ni issue ya kutafuta. So ni danga lenyewe yani watafutaji watafutaga hapa. So what's popping else? Can I leave?
Ulipoulizwa kuhusu Cray umesema wewe, yeah, umezungumza hapo umesema kwamba wewe ni mke wake.
Yupo.
So
Sio cha wake, ana haki ya kuwa nyumbani na kuwa kwenye biashara zake, sio kuwa na mimi kila napoonekana. Mimi ni msanii, naweza nikaonekana kesho, kesho kutwa mtondogoo, leo asubuhi, mchana. But yeye ana maisha mengine.
okay, kama umesikia hapo kuna mtu amesema kuhusu umesikia hapo wameuliza kuhusu mahali pia una plani
Baby nakuja na mikono. Eh? Bana. Mali yangu mimi zakata buku, buku mbili, 10,000, 15,000. Kikubwa tu ni kuelewe, tuheshimiane. Do you know me, I'm a hustler, right? And I got money. Like hata kama sina nyingi, ila mimi siombagi mtu. Yaani kuna makima yani hawezi kunikuta mimi hata kama nakufa njaa niko lazima kufa na vidonda vya tumbo. So I'm good. Nyinyi wanaume mliosoma wapi inabidi mtupe hela. Mbona mnajisahau? Hakuna hiyo sehemu. So dada, danga acha kumwomba Yasumani hela wigi mdogo wangu. Mmemaliza?
Gigi bado bana, kwa nini hutaki kuolewa lakini?
Hakuna sitaki kuolewa. Ni mimi siwezi kujiongelea, ndio mimi ni mwanamke. Inabidi nitafutwe nibembelezwe kwenye hilo. Hamna maswali ya maana, kuolewa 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 dili.
Gigi Money, sasa hivi habari ya mjini ngoma yako ya okay. Mapokezi unazungumziaje?
Mapokezi mwenyewe siamini mpaka sasa hivi nyimbo yangu ina siku 12 lakini ina 100,000. Sio mbaya, mimi sio MBOSSO kutaka nataka milioni. Hiyo 100,000 tu, thank you guys, I appreciate it. Cause miaka ya nyuma nilikuwa nikatoa nyimbo nikasikiza mwenyewe kila siku viewers wanne, lakini from now on people try to appreciate on me. Mimi sitaki fake viewers, that's the thing. Kwa hiyo kama mmeanza 100,000 ndani ya siku 12 imeweza kufika milioni ndani ya mwaka.
Okay.
Kikubwa wafike. Sio kama sina viewers milioni ila kwamba hawajawahi kufika ndani ya siku moja, huo uongo.
Okay, yako imekuwa bila kiki yoyote.
Wabongo wako busy sana nini?
Okay, imeenda bila kiki yoyote. Hakuna
Bila hata promo za mtu kucheza au kuimba. I'm good bro, mimi naimba mzee sababu naweza. Yaani kama una hisi siwezi, chukua sauti yangu kafanya TikTok, unyama pia nakula.
Kuna wasanii ambao sasa hivi wamesema hawako tayari kutoa ngoma mpaka waone haya majibizano yameisha, ni kila kitu kimeisha mtandaoni ndio waachie ngoma.
Yeah.
Unawaambiaje?
Naambia endeleeni kusubiri, mimi natoa nyimbo nyingine tena. Yaani siamini kama 100,000 amefika, natamani hao 100,000 ongezeke tena. Nikitoa laka laka hapa, yani wewe mimi naridhika na nilipo. Like I live on my lane. I don't give an F who's eating milioni, who's eating 500, who's eating 210 million or 100. The thing is kubali nafasi yako uliopewa ni hiyo, usitake kujilinganisha na mtu mwingine. And hao majibizano yao mimi hata wanajibizana kuhusu nini kwani?
Hawa majibizo.
Maana uelewi kama Harmonize katupa jiwe zito Wasafi.
Ni yapi? Lipi hilo?
Ah, Gigi hujaona kweli?
Sijaona mimi, ndo mnaniambia jiwe gani?
Harmonize ameamua kuweka wazi sababu gani ameondoka WCB.
Nyinyi mna uhakika gani kama ni uwazi?
Ndio nimemnukuu yeye.
Kama nilieditiwa mimi niko mtupu itakuwa Harmonize sauti bana we.
Hadi machozi yamemtoka Harmonize.
Naomba mulinde kumbukumbu. Mimi ni shabiki wa Diamond damu. Na mimi shabiki yake sio kama watu wanaopambana na Diamond hawanioni, wananiona. Na bado sisi washabiki wa Diamond tunawaumiza upande wa pili, tunawaumiza, yani tunawapa jamba jamba. Kusikia tu Aristote ana harusi tarehe 20, kuna watu wamefika hapo wanalia kama watu wadogo, wanatoa kamasi. Unaliaje mtu mzima, unalialiaje? Mwanaume unalialiaje? Na nikawaambia kabisa tarehe 20 msifanye attention yoyote, nitaizima kwa nguvu niliyopewa na nani? Na Diamond. Na nimezima kweli, sisikii. Aristote. Kwa hiyo sina mengi, naomba kwa heshima yako Diamond Platnumz nikupe mic uongee, yaani ongea chochote tu tajiri, ongea chochote. Kwa mimi ninayeitwa chawa wako, kiroboto, kunguni, majina yote natukana kwa ajili ya kuongea chochote tu.
Mambo kama unavyoyaona.
Bwana umependeza sana.
Nyie mbona mna flash, mnataka nitoke mweusi nikasemwe?
Hizi kamera zetu HD.
Okay, HD haya nawasikiliza HD.
Bwana, kwanza tunatamani kujua cost ya mavazi ambayo umeweza kuvaa today.
Oh, mavazi vitambaa nimeshona. Michael Williams. Hata sijui kuna muda natumaga tu ile mradi yangu yaniende. Nimepita kwa kuangalia hela sana. Naangalia kupendeza sana ila ni hela nyingi. Unajua nikisema wadogo zangu waliokuwa shule wanahisi umaarufu ni mgumu eh. Kwa wajue tunaweza kuvaa na kuswitch issue so hela. Kuna muda tunapewaga hata bure. So like sifuri nyingi za nini? Sitaki.
Takuedit.
Sitaki tena, nimepita huko, so muongo tena.
So type zako kuedit kabisa.
Hapana, niko sawa.
Kwa zamani ulikuwa unachongopea.
Inajikuta tu nilikuwa na pia kichwa kijakomaa na pombe za bei. Sasa hivi nishazizoea ndo kama chai yangu. I'm like siwezi kukosea 600,000 na milioni 6 tena jamani. Nimependeza sana, nimevaa labda kama bei sana milioni 2 haifiki kwenye vyote. Lakini milioni na from up to toe.
Kama yes, oh. Kama umechochea beef hivi Baraka Da Prince anakuongelea sana. Shida ni nini?
Ana hela tu hicho mimi nachojua, lakini mengine achana nayo. Atakuwa tu ana hela, mtu mwenye hela hawezi kumwongelea mwingine. Kingine takuondoka.
Baraka anasema Baraka si kweli alikukimbiza na panga.
Ah, hiyo kasema mimi nilichosema nilichokisema, hataki tutatafutana vizuri. Kingine?
Unaizungumzieje harusi?